Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amevitaka vyama vya siasa hapa nchini kutekeleza shughuli zake kwa kuzingatia makubaliano ya sheria ya vyama vya siasa hapa nchini. Rais Dr. Samia amesema hayo katika ufunguzi wa mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia kutathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na hali ya kisiasa nchini.
Kuna listi ya mambo ambayo mmekubaliana au tumekubaliana, na mimi ni kiongozi wa chama cha siasa, kama ndiyo code of ethics zetu, codes of conduct. Ni vitu ambavyo tumekubaliana tutavifuata. Sasa kwa kuwakumbusha, labda niviseme. Cha kwanza tulikubaliana kuheshimu yale tuliyoyaweka pale kama ndio mambo yetu ya kutuongoza kwenye kufanya kazi zetu. Lakini pili, kuheshimu sheria za serikali. Tulikubaliana, ukienda sura ya 3, 5A mpaka L utayakuta. Kuna masuala ya kuheshimu maisha binafsi ya mtu, utu na heshima ya mtu kwenye nyanja zote, kiuchumi, kijamii, kisiasa. Tuheshimiane. Na tunapoheshimiana ndio maendeleo yanavyopatikana. Ukiheshimu status ya mwenzio kisiasa, ukamwacha afanye mambo yake, akikukosoa wewe unapata kuchukua ulilokosolewa, kujirekebisha na kuweka vizuri kwako. Maendeleo yamepatikana.
Aidha, Rais Dr. Samia amesema lengo la kuruhusu mikutano ya hadhara ni kuvitaka vyama vya siasa nchini kukua na kujiandaa kwa chaguzi zijazo.
Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze. Vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue. Vikue na virudishe wale waliowapoteza. Viweze kurudishwa, vyama visimame, viwe madhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha. Na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea. Kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna.
Naye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa hali ya mahusiano kwa vyama vya siasa nchini inazidi kuimarika.
Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia madarakani, kwa dhamira yako na kwa nia njema yako, uliona upo umuhimu wa vyama vyetu vya siasa kukaa meza moja, kuzungumza, lakini pia kupitia changamoto zinazotukabili kwa maslahi ya taifa hili. Jukumu hili ulikabidhi kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na mawaziri wa nchi kwenye ofisi hizi wameendelea kuratibu hatua kwa hatua mpaka kuunda vikosi kazi ambavyo vimeendelea kufanya jukumu hili na hatimaye kufikia hatua ya kuwa na mpango mkakati wa namna ya kwenda ili kuimarisha mwenendo wa vyama hapa nchini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD Profesa Ibrahimu Lipumba amesema kuwa muda uliobaki hautoshi kupata katiba mpya na hivyo amependekeza marekebisho madogo kwa ajili ya chaguzi zijazo.
Kuhusu umuhimu wa kufanya mabadiliko madogo kwenye katiba iliyopo hivi sasa ili tuweze kujenga mazingira mazuri kuelekea uchaguzi mkuu 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kufanya mabadiliko ya kifungu cha 74 cha katiba ya hivi sasa, tume huru hiyo iweze kusimamia uchaguzi mkuu na vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwepo kwa mgombea binafsi, kufanyia marekebisho kifungu cha 39(2) cha katiba ya sasa kuhusu rais na kifungu cha 67(1) kuhusu wagombea ubunge. Kuwa rais atangazwe akishinda zaidi ya 50% ya kura, kwa hiyo kukirekebisha kifungu cha 41(6).
Mkutano huo uliwakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hakijashiriki Na ujumbe uliotolewa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, amesema kuwa CHADEMA hawatahudhuria katika mkutano huo.